Express ndani ya Dodoma TV.
Karibu sasa katika News Express. Jina langu ni Rabiameni Show. Klabu ya Simba imetangaza kumwongezea mkataba mpya wa miaka 3 mlinda mlango wao namba 1 Aishi Manula. Manula anaendelea kusalia ndani ya klabu hiyo mara baada ya kukubali dili la kuendelea kuitumikia katika michuano mbalimbali kwa msimu ujao tena mpaka mwaka 2025. Manula ni kipa namba 1 pia wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambapo yupo kambini na timu hiyo kujiandaa na mechi za kufuzu kuelekea CHAN dhidi ya Somalia. Mmoja wa viongozi wa klabu ya Kagera Sugar amesema kuwa wamefanikiwa kunasa saini ya Abdul Aziz Makame Bui na anatarajia kujiunga na timu hiyo kuelekea msimu ujao. Kiongozi huyo amesema kwamba wanataka kuimarisha kikosi chao kuelekea msimu ujao kutokana na kutoonyesha makali katika msimu uliopita, huku zikiwa ni miongoni mwa timu zilizokuwa zikipambana kubakia ligi kuu soka ya Tanzania bara. Naye kocha wa Geita Gold Fred Felix Minziro amesema kuwa kuna uwezekano mkubwa wa Geita Gold kumpoteza George Mpole msimu ujao kwa sababu amepata ofa kutoka klabu mbalimbali. Minziro amesema ni kawaida kwa mchezaji mzuri kutafutwa na timu, na kama dili hilo litafanikiwa basi hawana hiana, watamruhusu aelekee anakotaka. Mpole anahitajika na baadhi ya klabu za hapa nchini pamoja na nje ya nchi, naye ameonyesha nia ya kutaka kwenda kucheza huko. George Mpole ni mfungaji bora wa ligi kuu soka ya NBC iliyomalizika katika msimu 2021-22 wakifukuzana katika ufungaji na Fiston Mayele wa Yanga, ambapo yeye alishinda vita hiyo. Kiungo mshambuliaji Saidi Hamisi Ndemla amejiunga na igizo jipya ligi kuu soka ya nchini Singida Big Stars. Msimu uliopita Ndemla alikuwa Mtibwa Sugar kwa mkopo akitokea Simba, ambapo mara baada ya mkataba wake kufikia tamati ameamua kujiunga na Singida Big Stars. Ndemla ni miongoni mwa wachezaji waliowika na jezi ya Simba misimu kadhaa iliyopita kabla ya kutimukia Mtibwa Sugar. Na wakala wa kiungo mshambuliaji wa Al Ahly Louis Miquissone anasema hakuna ofa ambayo imepelekwa katika klabu ya Al Ahly ikimuhitaji mteja wake, ingawa hashangai kuona anahusishwa na vilabu tofauti kwa sababu mchezaji bora lazima awe kivutio kwa vilabu vingi. Matuka anasema malengo ya mteja wake ni kucheza soka bado Afrika ya Kaskazini. Hata hivyo, kwa mujibu wa Sport Brief imeripoti kuwa mchezaji huyo anatakiwa na Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini kwa mkopo wa msimu mmoja. Lakini taarifa nyingine kutoka Al Ahly zinasema klabu hiyo inahitaji kumuuza kabisa. Nafika tamati ya News Express. Mimi ni Rabiameni Show. Endelea kutazama Dodoma TV. Ama Dodoma.
News Express ndani ya Dodoma TV.